Is kufa.
Kwa hiyo ule utu wako wa zamani umekufa.
I don't speak about your body.
Sizungumzi kuhusiana na mwili,
I don't speak about your mind.
sizungumzi habari ya akili,
I speak about roho.
nazungumza habari ya roho.
Hallelujah.
Makofi na vigelegele.
Amina.
Amen.
So let's read
Hebu tusome tena katika Hezekia.
Ezekiel, the prophet of the Old Testament.
Kwa hiyo tusome katika Ezekieli, huyu ambaye ni nabii wa Agano lote la Kale.
Ezekiel 36.
Ezekieli 36.
Hallelujah.
Haleluya.
So you see,
Unaona,
if you do not know,
kama haujui,
if you do not believe
kama hauamini
that inside you are new,
kwamba wewe ndani yako ni mtu mpya,
you will suffer in this world.
utahangaika sana kwenye dunia hii.
The devil will come for you.
Shetani atakuja kwako, magonjwa, maweza magonjwa, kuhangaika
Sickness, poverty, suffering will come into your life if you do not know that you are new inside.
utakuja kwenye maisha yako kama haujui kwamba wewe ni mpya ndani.
Hallelujah.
Haleluya!
If you do not know that you are one with God,
Kama haujui kwamba wewe ni mtu kitu kimoja na Mungu, utateseka sana.
you will suffer. And Jesus said, "Hapana, hapana.
Na Yesu alisema, hapana, siwezi, nataka nikuletee uzima, Uzima wa kutosha.
I came to bring you life, abundant life." Hallelujah.
Haleluya!
You and God, you are one.
Wewe na Mungu ni kitu kimoja.
Hallelujah.
Haleluya!
God is not staying in heaven only.
Mungu haishi kule mbinguni peke yake.
The Bible says your body is the temple of Roho Mtakatifu.
Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Hallelujah.